Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'du, a'izai almushahidina walmushahidat, uhayikum bitahiyati lislam almubarakati alkhalida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah na kuomba rehma na amani zimwendee nabii wetu Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, pamoja na masahaba wake na Waislamu wote kwa jumla na wale wote ambao watakaofuata mwendo wake Mtume Muhammad mpaka siku ya Kiyama. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atuendelee kutupa nguvu katika funga na pia aturuzuku tuwe wenye kuwa na unyenyekevu, pia wenye kuwa na subra katika yale ambao tunaipata katika hii mwezi mtukufu ya Ramadhani au katika funga yetu. Tunaomba pia Allah subhanahu wa ta'ala atupe nguvu ili tuweze tukafika mwisho ya hii mwezi mtukufu wa Ramadhani, na pia takabbal amali zote tunazozifanya katika hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Aya ya leo ambayo tutakayesherehesha na kupata mafundisho ndani yake au elimu au faida ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, Arrahmanu ala al-arshi istawa, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, nitakupatia ndugu mtazamaji maana aya kamili, lakini pia nitakupa maana yake kwa undani kabisa, ili usije ukalewa maana aya hii Arrahmanu ala al-arshi istawa kama vile tulivyokuwa au kama vile huwa wanazungumza watu wengine. Arrahmanu ala al-arshi istawa, kwamba Allah ametawala juu ya arshi yake. Mwingi wa rehma ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala ametawala juu ya arshi yake. Je, kwa kuwa Allah ni mfalme ya wafalme, ni bingwa mabingwa Allahu jalla jalaluhu, je, kutawala kwake juu ya arshi yake ni kama vile kutawala ya wafalme wa dunia? Hii kabisa ni jambo ambalo haiwezi ikakuwa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala laisa kamithlihi shay wa huwa samiu albasiru. Allah hana mfano na chochote kile, na yeye ni mwenye kusikia pia mwenye kutazama, Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ni sami', mwenye kusikia, albasir, mwenye kutazama, na pia Allahu ni alkhabir, mwenye kuchukua akhbari za waja wake wote. Lakini kusikia kwake Allah na kutazama kwake Allah sio kama kutazama viumbe vyake, au kusikia kwake Allah sio kama kusikia viumbe vyake. Allah subhanahu wa ta'ala ni tofauti, na hakuna mtu au kiumbe anayejua jinsi gani Allah subhanahu wa ta'ala ametawala juu ya arshi yake. Na hakika hiyo aya moja moja Arrahmanu ala al-arshi istawa zimekuja ndani ya Qur'ani takriban katika sehemu tatu, na maana yake ni hii moja. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala, lianna istawa maanahu, maana yake kabisa ni kwamba irtafaa wa ala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ametawala juu ya arshi yake, juu ya mbingu ya saba, na kutawala hicho haijulikani ni jinsi gani, nani anayejua? Hakuna mtu isipokuwa yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika anasema Imam Malik rahimahullah katika kueleza hiyo aya, alipoulizwa na mtu baada yake kusema kuwa nini maana ya Rahmanu ala al-arshi istawa, akasema kwamba anasema ya kuwa rahimahullah, as-sualu anhu bid'a, kuuliza kwamba Allah ametawala vipi ni bid'a, kwamba umekuja na uzushi katika hiyo dini. Wal imanu bihi wajib, na kuamini kwamba Allah ametawala juu ya arshi yake ni wajib. Unalazimisha wewe Muislamu kuamini kwamba Allah ametawala juu ya arshi yake, kwa sababu Qur'ani ni kauli yake Allah. Anayekuambia kwamba anayetawala juu ya arshi yake ni Allah ni yeye Allah. Kwa hiyo unalazimishwa kuamini na kuwa na hiyo imani. Wal kaifiyatu majhula, kujua kwamba namna gani Allah ametawala juu ya arshi yake ni jambo ambalo halijulikani kabisa, hakuna anayejua, na hata vile Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo maana ya Allah kwamba ametawala juu ya arshi yake ni kutawala ambacho anayejua yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, ni kutawala ambacho Asiyejua mtu mwingine zaidi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na wala hatuwezi tukasema kwamba kutawala kwake Allah ni kama vile kutawala ya waja wake au ya wafalme wa dunia, kwa sababu hawa wote ni viumbe kwake Allah. Yeye ndiye huwa anawaruzuku, yeye ndiye Allahu subhanahu wa ta'ala amewapa hiyo ufalme na hiyo sulta juu ya viumbe yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tu'til mulka man tashau, hakika yake Allah humpa ufalme kwa yule mtu ambaye atakaye Allah subhanahu wa ta'ala. Wayanzi'u almulka mimman yashau, kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala pia huchukua ufalme na usulta kwa mja wake popote au katika muda yote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anayetaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo maana ya kutawala kwake Allah subhanahu wa ta'ala haijulikani, na kuuliza kwamba ametawala vipi ni jambo ambalo ni bid'a, haliwezekani kwa Muislamu kujiuliza mambo kama hilo, bali awe na imani 100% kwamba hakika yake Allah subhanahu wa ta'ala hakika bila shaka ametawala juu ya arshi yake Allah subhanahu wa ta'ala, na hakika yuko mbingu wa saba, huwa anatazama waja wake na huwa anajua akhbari zao, anawaona, anawatazama, anawahifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, anawahifadhi kabisa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala tadribu lillahi al-amthal, na wala msimpigie Allah subhanahu wa ta'ala mifano kwa waja wake. Kwa hiyo Allah akitawala akuwa na macho au kusikia, haiko kama vile kusikia yetu sisi, wala kutazama kwetu sisi, wala kutembea kwetu sisi, wala ana mguu sio kama miguu yetu sisi, ana macho wala sio macho yake kama vile yetu sisi wanadamu, au viumbe wake ni tofauti kabisa. Tuwe na imani juu ya hiyo aya kwamba Allah bila shaka ametawala juu ya arshi yake. Basi hivi, ndugu mtazamaji, tukutane katika kipindi jao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.